Tumsikilize mama jamani.
Kwa majina naitwa Sion Tumbakeni.
Nani?
Sion Sion Tumbakeni.
Sio. Sio. Ehe.
Nimesomesha mtoto wangu mpaka akafika darasa la saba, nikapeleka sekondari. Nikafadhiliwa na shirika la Noloho. Baada ya hapo akaja likizo mwezi wa 11. Tarehe 8 ndio nimeenda kuleta Arusha. Akaja nyumbani akakaa mwezi moja. Sasa nashangaza mwalimu hiyo ya timu hiyo ambayo wamenifasia mtoto ndio amembebesha mtoto wangu mimba. Nimeleta kwa kijiji, kwa mtendaji wa kijiji, nimeleta kwa mtendaji wa kijiji, hamna mtu naona,
Ngojeni kwanza, hebu tulieni huko.
hamna mtu ambaye ananitendea haki mimi, mtendaji ya kata. Nikaja kumshitaki, hajanifuatilia mpaka leo hii. Sasa ninachoshangaza, Jumatatu usiku saa 5:30 wakaja kwangu kijana na mama yake na ndugu zake. Sijui wanakuja kuniloga, sijui wanakuja kuiba mtoto wangu, sijajua. Nikafungua nyumba, nikaona ni wao, nikafunga nyumba yangu nikaenda kulala. Naomba kabisa mnilinde kabisa, maana sijui wanaponifanyia ni nini.
Mtendaji kata yuko wapi? Unajua kesi ya huyo mama?
Ni kweli huyu mama binti yake yupo form 3 amepewa ujauzito Januari mwaka huu.
Lini? Kesi kwako kaleta lini?
Ameleta Februari. Swala hili liko polisi.
Ehe. Linashughulikiwaje?
Lipo ngazi ya polisi, linaendelea na uchunguzi.
OCD na watu wako wa dawati. Unaijua kesi ya huyu mama, huyo mtoto aliyepewa mimba? Huyu mama kaja kumlalamikia nani? Polisi walikwisha kuja kumchukua?
Bado.
Ameshaenda kuhojiwa?
Bado.
Hata tangu mwezi wa pili mpaka leo hajaenda kuhojiwa, maana yake ni?
Huyo kijana aliyempa ujauzito anaitwa Kalakai Barisha.
Sawa, yupo hayupo? Kwa nini hajakwenda?
Yupo hata hapa kwenye mkutano.
Yuko mpaka hapa?
Ndio.
Yuko wapi huyo? Hebu aje hapa. Wananchi mleteni hapa. Yuko wapi huyo kijana? Hayupo.
Alikuwepo, yupo.
Alikuwepo. Kamuona mama mkwe atakuwa ameondoka. Haya, swali langu, kwa nini mpaka leo hamjampeleka hata kata? Kwa sababu kama mama kaja kalalamika, swali liko polisi, polisi limeendaje? Na maana umelipeleka wewe au huyu mama mwenyewe ameenda polisi?
Mimi nimelipeleka polisi, lakini huyu mama ameshafika polisi, ameshafika kwa afisa elimu, ameshahojiwa tayari.
Ameshahojiwa polisi? Amehojiwaje peke yake? Polisi kata yuko wapi?
Mtendaji wa kata aliniambia kwamba alimuita mtoto akamuoji, na mimi nikamwambia basi mlete mtoto tumuoji.
Ambaye mpaka leo hajaletwa.
Sijamuona mheshimiwa.
Mna uhakika na kazi yenu mnaifanya vizuri?
Tuna hakika mheshimiwa.
Uhakika wenyewe ni upi? Kwa sababu mnajua kabisa, mnafahamu kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maono ya Mheshimiwa Rais ni watoto wasome.
Ndio.
Lakini mnasikia kila siku tunasimamia sheria na kanuni za yoyote anayempa mimba mtoto wa shule. Kama mtendaji kata akakuletea kesi tangu mwezi wa pili, si mwezi wa kwanza, mpaka leo wewe na mtendaji kata bado mnaongea, mlete, sijamleta, hajakuja, hajakuja, sijamleta, sijakuja, mpaka sijamleta. Hivi ingekuwa ni binti yako ungefanyaje?
Hapana.
Alafu umati wote huku msemo yule mama pale ni muongo, maana yake nini? Mtoto wake ana mimba, ana mimba. Ana mimba. Mtendaji kata ameshamuona huyo bwana aliyempa mimba yule mama. Kwa nini kijiji kizima mnamzomea yule mama? Ama kwa sababu mmezoea watoto wenu kwenda kutoa mimba wakiwa bado unani wadogo wadogo? Sasa natoa funzo kutokea hapa. Wewe utaniambia sababu ya wewe kuto kumchukua. Yaani kwa kifupi naanza kuondoka na wewe leo. Kwa sababu pia OCD, kituo chako cha hapa kinasifika kwa ulaji wa rushwa. Hapa hawa wananchi unaona hao na uonevu. Pakupumulia tu hawana. Lakini wanaongea, wanalalamika na taarifa kila siku ninazo. Hizi kesi ndogo ndogo hizi kituoni kwako, wao ndio mahakimu, ndio majaji. Wakipelekewa kesi kwao ni mtaji. Na ninashangaa, wewe ni mama, ni mwanamke. Ingekuwa binti yako amepewa mimba shule, ungesubiri miezi minne mitano? Au ungepewa mimba wewe mwenyewe ukiwa huko shule? Ungekuwa huko hapa sasa hivi?
Mheshimiwa.
Ungekuwa unafanya kazi hiyo?
Samahani mheshimiwa, taarifa nilipewa wiki iliyopita. Na
Wiki iliyopita hivi huyo hapa wewe taarifa huyu, yaani nyinyi wawili nitawavuru. Yesu Kristo.
Msinivuruge. Ulipeleka taarifa hii polisi?
Mwezi wa pili.
Eh?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Huyu anasema ulipeleka taarifa juzi. Mmejiona nyinyi wenyewe? Mmeona shida ilipo? Ah, sasa hiyo sio yangu. Hiyo sasa wewe sogea upande huu. Njoo huku. Pambana kwanza na huyu hapa. Sogeni pale pembeni. Sogeni pale pembeni. Sogeni pembeni hapo. Pambaneni hapo alafu mje mniambie taarifa mlipata lini. Angalianeni huko, sio huku tena. Pambaneni nyinyi wenyewe ili hapo mkubaliane nani muongo kati yenu alafu ndio mje hapa. Msinizungushe, mimi nipo kazini hapa, msifini nakuja kucheza. Mama, mtoto yuko wapi? Tunaendelea huku. Nyinyi nimesema shughulikeni wawili hapo alafu baadaye mgeuke mniambie kati yenu nani anayeongea ukweli. Shughulikeni hapo wawili. Ehe mama. Ehe. Kako wapi katoto?
Yuko nyumbani.
Sawa Mheshimiwa DC, hii leo kabla tujatoka hapa mimi na wewe, hakikisha umemwona yule mama, umeenda umemwona mtoto. Baada ya hapo tujue tunafanyaje kuhusiana na habari ya swala la mtoto. Lakini OCD, naomba mtuhumiwa huyo apatikane. Asikopatikana, mtuhumiwa wa kwangu mimi ni yule pale askari wako, nimkute wapi? Nyuma ya nondo. Asikopatikana mtuhumiwa, mtuhumiwa wangu namba moja ni yule pale, nimkute kwanza yule wakati mnamtafuta mtuhumiwa aliyemtia mtoto mimba. Alafu mtuhumiwa wangu namba pili huyu hapa aliyepewa taarifa tangu mwezi wa pili mpaka leo anazunguka nazo. Sio kama tunaelewana? Mungu akubariki sana. Mama, swala lako tunalishughulikia, naomba ukakae. Mheshimiwa DC atakuona tuko tunaondoka hapa na itamalizika.
Asante.